Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke. Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke.
Mi nakwambia ni mbaya, ni serious. Never in my life did I ever think ntaona mkundu ya Sheryl Gabriel walai. Mi nilijua goma dem, sitaona mkundu ya Sheryl Gabriel. We, nimetoka kuona hizo vida. Ni hizo ama hiyo vida? First of all, ah, napenda. Ai, hey, inakaa poa. Ai. But man, what happened? Hey. Hey, hey. Hata sijui kama nimefurahi ama nimeshtuka ama sijui bado. Hey. Sheryl. God. Hey. Hey. Ama ni AI.
Sheryl Gabriela. Why? Why Sheryl? Waambia ma celebrities wenyu hapa wakiwadanganya wanaishi tu kwa TikTok.
Kitu umefanya utaregret maisha yako yote. Kitu ambayo umefanya utaregret maisha yako yote. Na hii iende kwa wasichana wote wenye wataki kuchoka kama Sheryl. Wewe hutaki kuzungusha melon kwa bucket na bucket kwa jua. Wewe hutaki kuchukua tropical uende ukazungushe tao ukimbizane na kanjo. Unataka soft life, unataka kuishi nyumba ya 150,000. Wacha nikuambie. Sheryl, wewe ni mzazi. Uko na mtoto kijana kama mimi. Vitu ambazo umefanya TikTok, umefanya TikTok, umefanya social media. TikTok ama social media, never forget. Hizo vitu huyo mtoto wako hata kama ni mdogo atakuja kuona kitu ambayo ulikuwa unafanya. Mafuta ya kunyonga unapaka kuma. Yaani Sheryl umekuliwa hadi umekuliwa mkundu. Mkundu inakaa red. Sheryl, juu ya kuishi tu mansion. Mansion yenye hata hukumaliza 3 months. Ikakushinda kulipa. Ulikuja hapa ukatudanganya Sheryl, umenunua mansion. Kumbe mansion ulikuwa unalipiwa rent na the Hamisi gifter. Hmm? Ulitoka kwa hiyo nini? Siku hizi nasikia unaishi Githurai. Eh? Sheryl, wacha nikwambie. Hii maisha mnataka kuishi hapa. Hmm? Hii maisha mkiwa na akina Hannah Benta na akina nani, mtakuja kuregret. I tell you for like, wacha waniwaambie wasichana wenye mna admire hizi life za hawa watu, vitu ambao wanafanya huku. Kama hujaona hii video ya Sheryl, kama hujaona hii video ya Hannah Benta, yeah? Mtu wangu, watu watakusifu Hana, nani Sheryl, waseme kuma yako ni safi, waseme nini? Hmm? Wewe Sheryl unajua vitu zenye umepitishia hiyo kuma yako na hizo mikundu. Hmm? Mkundu lakini una kwanza mkundu ni, ukiweka dog style mkundu inapanuka kushinda kuma. Hai! Alafu mtoto wako apatane na hii video Sheryl Gabriel. Sheryl. Wasichana, tafuteni kazi. Zungusha meloni zako. Kimbizana na kanjo.
Mamba boy ndo hiyo nishatoka kupiga ngasha polite. Niko msafi kushinda ochuodha ya Sheryl. Niko msafi kushinda ochuodha ya Sheryl Gabriela. Ni mbaya. Eh? Mamba boy saina daito nipige dontire. Ninge hunting nini nini, unaona masaa. Masaa hapo jo, masaa ni ya hunting nini, toke site. Mamba boy ni kula mzuri, ni mbaya eh. Shapiga dontire niingie hunting mbili tatu, niko msafi kushinda ochuodha ya Sheryl nani? Gabriela ni mbaya. Baradhuli.
We, you want to mean tunatoka kwa hizo video za Summer Tides tukiingia kwa za Sheryl Gabriela? Kawacha hizo video nakwambia usitamani kuona. Juu after kuona hautakula. Hizo video za Sheryl Gabriela hata usitamani kabisa kuona. Trust you me.
Ah, we jua ni mwecheche machaji na mayonnaise.
We, leo ndio nimeona kinembe ya huyo msichana.
Sasa Mosiria ameenda Telegram nini nini Telegram akapatana na nini kinyondo ya Sheryl Gabriela manze.
Na unaweza pata kuna watu hawajawatch kinembe yake.
Sheryl, wachana na mabwana za wenyewe, usiwatumie manude zako, otherwise wife wataenda through the phone wapate nude zako, wachukue watumie matiktokers wote. Pff. Cindy, Marisavi, Anabenta, Mwiti wametumiwa zote. Smart girl. Smart girl. Smart.
Yaani mnaamua kunitumia mavida za Sheryl Gabriela, yani zimejaa kwa inbox yangu. Nyinyi mko aje? Hata mwezi ona state of mind ya ODM saizi si fiti. Kwela alienda sijui wapi West Africa huko hivyo mtu wangu akapigwa mazigizaga huko jo. Unaona? Sasa best yake amelikizi nini zake man.
Huyu anasema ati funika hiyo shimo iko hapo nyuma isiturushie mavi. Shimo gani guys? Kwani hiyo ni shimo gani mliona? Oh, thank you very much for the lion. Ati nimekutumia hiyo lion sababu niliona shimo yenye Daniel alirushwa ndani. Aki guys, mwache kunitukana, hiyo si shimo, ni AI. Huyu anasema ati nimetoa kanini kwa market. Ati kwani Mosiria ndio ako na link ya Telegram yako? Mimi sijui, mi hata sijui vile aliona hiyo vida. Ati Queen of Telegram. Ah, hiyo ni AI. Mimi siwezi fanya kitu kama hiyo.
Si we wa kwanza watakuwa wamekuanika. So many people wameanikwa and maisha yao inaendelea. Don't worry about kile watu watasema. Umerudi home? Uko Nairobi?
Kesho. Narudi kesho.
Yeah, so we usijali. Usijali. Reality ni watu wataongea na mwenye amefanya hivyo amefanya tu makosa kubwa sana. Mi naamka napatana na recording that umeanikwa. We usijali. Don't worry. Na watu wanakuchuki.
Tunaweza cheza game?
Ah, naosha, naosha.
Oh, sawa.
Nafanya cleaning, my dear.
Haya. Nakuja kesho though. Flight yangu ni kesho.
Mi nakuishia all the best, karibu home. Hiyo isikuangushe morali yako chini. Just keep your head high.
Ah, ngojeni pixels pixels. Hey, the rate munaingia Telegrams ni very alarming. Huu ni nani this time round ameamua kuunite Kenyans? Hey, kila mtu ana tap into the future. Kila mtu saizi ni alien. Na vile mnajifanyanga hapa ati oh morals morals, mnasahau Telegram huwa ina announce watu. Naona hapa uncle has joined. Hadi CEO naamuka na notifications nadhani ni ma email, kumbe ni nyinyi mna tap in, mnaingia Telegram. Kila mtu ana tap into the future. We.
Sheryl Gabriel is that one girl that thinks she's the best. She's the most beautiful. She has achieved the world. She's very arrogant, but at the same time, she's very cunning, but at the same time, she is very friendly, you know? She is very friendly, but at the same time, she's like, duh, who do you think you are? Fuck off. Yeah, kwa hivyo. So, kumdemonstrate, it will be a little bit challenging for me, you know? But I can try. I can try to be Sheryl Gabriel. Akona attitude, you know? Ni ule dem amefika and nobody's above her. So kum imitate is going to be a little bit difficult.
We, guys, kumbe hizo video za Sheryl Gabriela ni mingi. We, si moja tu. Ndo nimetoka kuziona sahi man. Shit. Small girl be God, man. So kama hujaona hizi video, ziko 12 episodes. Nimeweka link iko kwa bio yangu. Finya hiyo link itakupeleka Telegram. Ha? Telegram direct. Ama enda tu Telegram search Rich Kid Wizzy. Hivi hapa. Utaona all the 12 videos. After kuona hizo videos, we kuja hapo uniambie umeona nini, man.
Mnajifanya vile eti video za huu mrembo zimewashtua. Alo, Hawa warembo wengi, hata wote wenye ni maskini na hata wale wenye wako na pesa na hawajui vile watai maintain, wanatamaningi sana wajue mahali wanaweza jiuza ama wauze hizi uchi zao. Wengine ni venye hawezi taka watu wao wajue. Wacheni kujifanya sasa vile "Ah, ja, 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 ja. Huyu celeb kumbe kwenda huko." Pia wewe ungekuwa unajua mahali zinauzwa ama mwenye unauzia anakupatia kichele, ungekuwa sahii Kenoi. Alo, wacheni kujifanya and you are very immoral and corrupt. Wakenya mnakuanga hypocrites. Tangu muache kwenda kanisa, mjatoa hiyo ujinga mlitoka nayo kanisani ya kujifanya holy, hamjawacha. Wacheni, wacheni. Mnajifanya sasa hapa eti oh, Sheryl sijui nini, sijui upuzi. Pia we toa nguo utafute mtu mwenye ananunua. Halo, tafuta mtu ananunua wewe uchi yako pia wewe, wacha kupiga kelele eti oh. Mwenye kwanza aliweka yeye, lakini huyo anakaa anapenda bottom, anapenda hiyo ya nyuma ilikuwa inafunguka sana, lakini msijifanye.
Kuna video uliuziwa 1000 mheshimiwa. Ukaicheki.
Oh, ya leo yo.
Kuna video uliweka leo hiyo.
Leo.
Kuna video ulitumiwa ukauziwa 1000. Umeiwatch?
You know, let me tell you what's happening in this country.
No, kwanza umeiwatch.
Nimeiwatch.
Ikwaje?
Si nimeuziwa.
Ikwaje?
So siwezi No, unajua sasa mimi ni Gen Z.
Unajua ikwaje kama umeiwatch? Hata mimi nimeiwatch.
Gen Z lazima angalie. Unajua mimi naenda na Wakenya. Chenye wanaona pia mimi lazima nione.
Ikwaje mheshimiwa?
No, siwezi comment. Siwezi comment, but what I can just say is that Kenyans, vijana wako na mambo mengi kwa kichwa. And we need to, wako na wengine wako na depression. Wengine wako na mambo mengi like they want to have a clouting chase so that they can make an end, make an end and can make something out of their hustle. So this one just comes about like how are we going to solve the issues of young people, creating job opportunities for them, so that somebody not to do something just because he wants to be known, to go viral. And it's just like, so whatever that girl is doing and what the Linda Mwananchi are doing to this country is almost the same. Trying to create an attention where there's no need.
Unaona kama ni yeye kwani alijipost mwenyewe. Si nilikuwa naona ni kama ambaye labda alitumia mtu alafu huyo mtu ndo akaipost. Labda sio yeye alipost.
Maybe.
Maybe alitumia mtu alafu huyo mtu ndo akapost.
Oh, na mtu Akapost.
Akapost. Maana inakaa ni kama
Na by the way, yeah, inaweza kuwa. But you see, yeah, na unajua siwezi jua, mi sijui how it came to the Limelight.
limelight.
But I can just say mambo ni mengi ambayo inafanyika. Maybe hata unaweza pata kama maybe ni dem. Anamwambia hebu nipigie, na ni boy anamwambia nitumie hiyo. Maybe kuna maybe ni sugar daddy. Anamwambia Nitumie.
True. Kweli.
Na maybe naye anaona na maybe na ako na girlfriend wake ama na anasema wacha niuze huyu mdemu.
Yeah, kweli, Kweli.
Eh? Because we don't know, because akiwa pale alituma. Let's assume that amenitumia mimi. Si ndio?
Yeah.
Amenitumia mimi kama boy wake, si mimi nampanga. Na maybe niko na
Nataka ongelea story ya SHERYL GABRIELA. Sijui what nations. Eh? Watu wanahost hiyo kipindi hiyo, sijui hiyo mashindano. Wamevaa Crocs wamparara. Wanaka sijui aje, wajielewi, wanaka tu hoe hai. Ndo atapatia mtu 12 million. Alafu kwa hiyo mashindano kuna watu contestant wengine kama watatu wao ndo wamewaleta wao. Alafu hizi nchi zingine mmeokotwa okotwa hivi mwapimwa akili. Hii game ikianza wana make sure wana kumake you feel una win. In fact wewe ndio uko number 1. They'll make you feel you're winning. Eh? Na ukweli vile amesema hautapewa zile rules ngumu ngumu, utaona kabisa hii kitu ni rahisi hiyo 12 million. Wapi? Hey. Na tena hiyo pesa ya kuwapea nyinyi hiyo 12 million eti mshindi haitoki kwa mfuko yao. Muone hizi match za daily, kila siku match, match, wameona match kuna vile watu wengine si strong, Watatolewa ama sijui kutaendaje. So na si game peke yake, All Nation sijui nation nini nimeona constant sijui nini nation nimeona. Hey, kuna ingine bado sijui inaitwa nini, the same same thing. Unashinda tu na bendera. Kwanza unakuonesha unaweza kulipia ndege na kulipie inaitwaje eti pali accommodation. Mara ya kwanza ukienda utapikiwa nyama, utakula, utashiba. Ngoja kikupite pite masiku. Machungwa na maji. Cabbage chemsha, unateseka, unaona vile Sheryl amekonda jamani. Hatu uniwezi. Kila siku game mpaka date 19. Sasa umeona mambo ya game haiendi vizuri. Pesa ingi vile inafaa. Wamesemaje? Lazima ukuwe na 85K and above. 85,000 kila siku ndo uwekewe points. Na mara kwanza ilikuwanga 25,000. Sasa ni 85. Hebu niambie. Hebu niambie utauza matako wapi upate hiyo pesa? Hata Ruto apati hiyo. Mshahara ya Ruto si ni 20,000. Surely. Hii ni wizi wa mabavu ama wa akili? These people are thieves. Nilikuwa na kapo naangalia hizo games zinachezwa nasema kwa akili sasa. Eti unachonga waru, unaweka kwa weighing scale. Yaani vitu zenye hazieleweki na jembe kwa roho 12 million. Vitu kama hivi. Akili yangu inakataa. Yaani red flags nyingi nyingi. Hizi ni game gani? Na wanakadi date 19. Imagine. Hapo utakuwa umekonda. We, hawa watu ni wezi. Na tena usishtuke wakati zile matches zinakuanga za kushindana. Hawa, hii organization ndio ina gifting opponents. Nimwambia huwezi kosa watu wao watatu hapo wakidanganya ati huyu ni wa hii country, huyu ni wa hii country, kumbe ni watu wao. Watu wao. Tunaangusha hiyo account wezi nyinyi wa mabavu. Waangalie takataka municipal paper. Mbweha. Na mko na hiyo account mmezoea. Wameleta watu wao hapo kama watatu wakifanya venye ni wa different countries. Ukicheza nao hii match ya kushindana hii.
Bibi ya Hamisi ndo ameanika Sheryl. And that's on period.
Hamisi upi? Hamisi upi?
Sheryl was dating with Hamisi. And then Hamisi the gifter.
Hamisi ni mgani?
So, alafu akamtumia picha zake. So after alitumia picha zake, bibi ya Hamisi akanitext akaniambia, "Hi, Sheryl is your best friend. Niliona alikuwa anatumia bwanangu nudes nini nini. Please tell her this is my husband." Mi nikamwambia it doesn't concern me. Please, this is number ya Sheryl. Hamisi tulijua, so it's Hamisi. Wacheni kusema ni Hana na Steve. No. Sheryl mwenyewe anajua ni bibi ya Hamisi alimwanika. Thank you.
Sheryl said alikuwa na date Hamisi.
Alikuwa na date Hamisi.
But hakuwa anajua ati ako na
Hakuwa anajua ako na bibi. Hamisi hakumwambia ako na mtu.
So they were just dating and sharing videos.
Ati it's not your place. Pawa kwa huko ametufungulia live akisema sisi ndio tumeanika Sheryl.
Tumemwanika wapi?
Mimi nimekuwa na hizo nudes for like 2 months.
Yeah, we
Na Sheryl hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana. Naweza hiyo screenshot hapa.
Kwa hivyo magifta. Oh, kwa hivyo magifta.
Sheryl amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
Alijua zitatoka,
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini. Mshida hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Sheryl. Huyu Hamisi gifter mwenye ako level 34. Na walikuwa na date na Sheryl, na Hamisi hakuwa anajua.
34 ni kitu ya kuonyesha.
Sheryl hakuwa anajua Hamisi ako na bibi.
Hamisi ako na Na watoto.
Hamisi hakumwambia ako na watoto na ako na bibi. Ni kama venye saa hii ni venye na date Steve na mimi sijui ako na bibi na watoto. Si tushapendana. Alafu nimtumie uchi zangu. Bibi yake aende aone wakiwa na yeye jioni. That is the case. Wacheni kutuharibia majina hapa TikTok.
Yeah.
Uko na picha yao Hamisi?
Nani ana?
Utafute tu ako TikTok.
Enda, si ako TikTok, Search Hamisi utaona.
Search tu Hamisi utaona.
Nani Steve nisambazie, muone.
No, hana siwezi nyamaza because you guys mnakuja kutugeuzia story because tuko vacation.
No. So yesterday my followers wamenitumia video ya Sheryl Gabi. Let me tell you. Nilikuwa na joke lakini mlichukua very serious. Eh? But you can see that I didn't open the video. Because of the nature and stature of the man I am becoming. As a man of God, a man who is led by the Holy Spirit, I cannot open that video. Chai! Tufia kwa, tufia kwa. But anyway, mwenye ako na part 2. If you happen to have the part 2, stop gatekeeping now.
Amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambao sifai kuona. Sheryl Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheryl Gabriela should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video, uchungu sana vitu naona kwenye mtandao. Wazazi mzime simu, wengine mkiona mtapasua simu zenu, kompyuta zenu. Kuna huyu msichana anaitwa Sheryl Gabriela. Msichana akasema amecompete sijui ni 12 million ameoshwa, akaona hiyo haija trend sana. Yaani wasichana mna clout chase tu na chochote. Wakati haiku trend, sasa akaenda akachukua video akajirekodi akiwa uchi wa mnyama, na ni mtu alimrekodi, si ati ni mtu ati alijirekodi mwenyewe, ni mtu alirekodi mpaka ana zoom, akarekodi akiwa uchi wa mnyama, amerusha kwenye mtandao. Naona vitu ambao sifai kuona. Sheryl Gabriela, you are a shame to the society. You are a disgrace to our society. You are a beautiful girl. Which man or who is the man that will marry a woman who purposely records herself and puts on social media and share on Telegram so that she can trend? Sheryl Gabriela should be arrested for exposing such kind of videos. What are you teaching the young children that are coming? Watoto wako, wajukuu wako wakiona hii video wataishi vipi? Yaani wasichana mnatafuta kitu ya kutrend, mnatafuta vile mtatrend mjulikane, mpaka unajirekodi ukiwa uchi wa mnyama, ukitoa nguo alafu unarekodi unapost kwenye mtandao, na umetumia simu mzuri, si ati ni kitu ati ulikuwa unafanya ama ya nini ya kimchezo. Parents, watoto wenu wako OnlyFans, wamecreate accounts, wanajirekodi uchi wa mnyama, wanauzia watu, na hata wale wananunua pia ni mashetani, kwa sababu wana promote immorality. So ombi langu, tafadhali, Sheryl Gabriela, surrender yourself to the nearest police station because this one I'm going to take it up. Personally, I'm going to report that this kind of activities, impunity happening in our country and in this city be stopped. Hii inaenda nifuatilie, nipige ripoti kwa ile timu ya cybercrime ambayo inaangalia this indecent behaviors. Kisheria iruhusiwi. In our constitution is very clear. Someone who records herself and shares willingly nudity, videos that are exposing immorality, sexual behavior, or this kind of acts, this person should face full force of the law. Naomba Inspector General Police, hii video ambayo nimeona Telegram na nimetumiwa na watu wengi, niongelee hili jambo. I'm going to share it with even the Minister of Interior so that this action be taken against this lady. Huyu anafaa ashikwe. Watu wengi mtasema Mosiria anamshenee. What is this she's telling our daughters? We have daughters. Watu wengine hapa naona sasa wanasema ati anawawekea mnyonge nao. Naona comments ati amewawekea mnyonge. Mnanyonga nini? Wani nani mnataka kuua? My friends, let's not celebrate immorality. Let's not glorify evil, prostitution. This modern prostitution. What is this girl called this Sheryl Gabriela doing? Hapana, hapana. I'm a parent. When I'm seeing this, imagine this is your daughter. This person has parents. Wazazi wengine sijui akili yenu mliweka wapi wakati watoto wenu wanafanya vitu kama hii na mmenyamaza. Watoto wanawatumia pesa, mnasherehekea tu, mnakula na vitu wanafanya ni uchafu kwenye mtandao. Huyu sasa anaingia club ya kina Alicia Kanini. Alicia Kanini should also be arrested because this is the kind of behavior. Alicia Kanini, Gabriela and even Marion Naipei. Whatever they are doing is evil. Although Marion yeye alisema alifanya kitambo na alisurrender akaokoka kwa Kanyari. Lakini sasa hawa wawili bado wanaendelea tu kufanya na hakuna hatua amechukuliwa. I think that time has come for these people to be arrested. Mtanichukia lakini I talk about it. Najua wanaume na wale mko online.